Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi na wa viongozi mbalimbali wilayani hapa wamesema wengi wanafunzi wa kike wamekatizwa masomo yao kwa kupata ujauzito na hata umaskini wa wazazi wao kwa kushindwa kuwaendeleza, na kuomba serikali kuona namna nzuri ya kuwaendeleza kimasomo.
Kuna watoto ambao wamekatishwa masomo, ambao ni maisha yao ni magumu, ambao sisi kama wenyeviti wa mitaa wa vijiji tunawaona huko, tuko nao kwenye vijiji, wanapata shida hata kuwalea wale watoto hawawezi.
Wako wazazi ambao watoto wao wamekatishwa masomo na wao hana uwezo wa kuwaendeleza, na wale watoto sasa wamekuwa kama wametelekezwa. Sasa wanapokuwa wamekaa pale nyumbani, sasa wanakata tamaa.
Wako waliopata mimba kwa ajali za aina mbalimbali. Hata kama unazungumza uchumi, ile ni ajali nayo, kwamba wako wanaojiweza na wako wasiojiweza. Katika hilo udhaifu unatofautiana, kwamba hata huko nyuma kuna wale wakatishwa masomo ambao baadaye wazazi wao walitumia mbinu zingine ambazo wengine si rahisi kuzijua, lakini walitumia mbinu zao wenyewe. Wale watoto wale waliokuwa na watoto wamezaa watoto wakakaa na bibi, waliendelea kusoma mpaka kafikia ngazi ya chuo kikuu, na leo ni waajiriwa wa sekta kubwa tu serikalini, na wengine ni viongozi.
Ili kurejesha ndoto za wanafunzi hao wa kike zilizokuwa zimeanza kupotea, shirika la KINAPA limekuja na mpango mkakati wa kuwarejesha shuleni wanafunzi hao kupitia mradi wa Nipe Nafasi.
Ni wale ambao walikatiza masomo yao kwa namna mbalimbali, aidha mimba za utotoni au kwa changamoto ya maisha, ubakaji au kukosa umasikini, kukosa mahitaji mbalimbali ya kuweza kujikimu shuleni.
Nyingi za Kimasai, utamaduni wetu na mila zetu zinatukandamiza sisi kama watoto wa kike. Haturuhusiwi kwenda shuleni, tunaozeshwa katika umri ukiwa mdogo na kunyimwa haki zetu za msingi.
Katika utekelezaji wa mradi tulianzisha vilabu au clubs huko shuleni ambazo zimekuwa kama sehemu ya watoto kujitetea, kudiskasi, kutoa taarifa za ukatili wanaofanyiwa nyumbani au shuleni.
Afisa ustawi wa jamii Kiteto na mwandishi wa habari wamezungumza na EATV kuhusu mradi huu wa Nipe Nafasi, kurejesha ndoto za watoto wa kike waliokatishwa masomo, na hapa wanasema.
Na sasa sisi kama wilaya tuna kituo kiko kata ya Sunya ambako mpaka sasa watoto 16 wamesharudi na wanaendelea na masomo yao.
Ni vizuri tuendelee kuangalia zaidi watoto hawa wa kike waweze kupewa elimu kwa uzaidi na pia bila kubaguliwa kwamba ni wa kike.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.